We, finally Sammy Kioko ameweza kulipwa na Wavinya Ndeti after Wakenya kwenda kwa street. Does it mean tungeenda kwa street hiyo siku yenye Sammy Kioko alivunjwa vunjwa na akaumizwa? Does it mean tungeenda na yeye hiyo siku Sammy Kioko angelipwa? Lakini guys, kitu ingine nimenotice, amelipwa tu 9.9 million. Hizo zingine bado Wavinya Ndeti hajasema atamlipa lini. Lakini guys, hey, huyo mama ako na pesa. Huyo mama ako na pesa, imagine. Huyo mama ako na pesa. You tell me why hakuwa amelipa Sammy Kioko from the word go. Sammy Kioko alianza hakuna Movata na hakuna Sammy Kioko. Sammy Kioko yeye ndio alikuwa na fund Movata. Unajua watu hawashikanishi hii kitu. Yeye ndio alikuwa na fund Movata. Sasa Wavinya Ndeti after kulipa 9.9 million amekuja na madharau. Anasema ako na degree 3, ako sijui na nini. Eish, huyu mama jamani. Ebu before tuendelea tusikize hapa Sammy Kioko vile alianzanga kuitisha. Hata hapa alikuwa kwa interview kwa Obinna. Tusikize kidogo.
Which national government is funding me? Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa, huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina, ningekuwa hapa napiga kelele.
So guys, si ndio nilikuwa nawauliza. Sasa yes, sahi hatukatai amemlipa 9.9 million. Na hizo zingine hajasema hajalipa lini. Lakini nani atalipa hizo bills za hospitali? Again, mguu ya Sammy Kioko itakuwa aje na mnajuanga tu mwili hainanga spare part? Yaani huyu mama alikuwa anagojea tu Sammy Kioko akuwe kiwete ndio amulipe. Yaani utu ulitoka kwa, yaani unyama ulitoka kwa wanyama ukaingia kwa wanadamu. Mama kama huyu na ni mama mwenye ako na watoto, mama mwenye, yaani anaweza fanyia Sammy Kioko hivyo. Haki wenye wali, unajua Sammy Kioko, he was innocent. Can't you see he was fighting for his rights, eh? Alafu magoons wanatoka from nowhere, wanakuja, wanamshika, wanamchapa bure. Nao watu wenye wanamchapa, Sammy Kioko hajawakosea. Anadai haki yake. Wakamvunja mbavu, wakamvunja mpaka mguu wake. Bure tu kabisa. Wakaamua kumtesa. Nyinyi mnajua haki vile wazazi wanasikianga wakiona watoto wao. Yaani Wavinya Ndeti anajua ni watu wangapi walilia kwa sababu ya Sammy Kioko vile alifanyiwa unyama. Na unajua machozi ya mtu haiendangi bure. Anyway, hata kama mnasema ni two term, mimi sijui kama ni two term ama ni one term, ni Mungu tu anajua, lakini we Sammy Kioko pole sana na Mungu atakuonekania. But you didn't deserve all that, man. You were tortured innocently fighting for your rights. Na mtu anatumana ukuje ati uumizwe, ufanyiwe nini. Imagine hata walikuwa wamemuua, walikuwa wanasema, yani walikuwa wametumwa wakuje kumuua, lakini wakamhurumia. Juu na yeye tu daktari aliwaona mahali walimpeleka na angetoboa siri. Haki saa zingine tusifanyange vitu kwa sababu unaweza fanya kitu uone pesa zenye zote zenye ulikuwa umetafuta zikivanish, yani zikipotea in a way that you are not even understanding. Uliumiza mtu, machozi ya mtu ikaenda, iwezi enda hivyo, watu wakalia juu yako, ukalipwa pesa mingi, lakini mtu wako wa karibu anashikwa hata na kansa. Unatumia hizo pesa zote zinaisha na alafu mwishowe anakufa, ama pia we mwenyewe kinakuramba. Ama unapatwa na ajali kwa barabarani.
Hizo pesa zote unatumia, walai sio vizuri kudhulumu mtu mwingine. Unajua sisi wote tumeumbwa na Mungu. Na Mungu alituumba na sababu. Why would you torture someone just because of what? Because of what you are going to torture someone. So manzi, mimi nataka kusema tu kama itawezekana na kama ingewezekana, juu already nguo si walivaa wakasikia vizuri, wakasikia utamu, wangelipa hizo pesa zote. And why is it that hapo awali walikuwa wanatuambia eti hawajanini, lakini by the way, we Gen Z, huyu mama aliogopa Gen Z vile aliwaona tu kwa barabara, yani aliita Maureen, sister ya Sammy Kioko, akamwambia unajua ni nini iko hivi na hivi, I will sort you hata kama ni nusu. Huyu my friend wa Gen saa hii watokelezee tena hao maGen Z. Sammy Kioko analipwa hiyo, imebaki 10.1, si ilikuwa 19 million, so amelipwa 9. Hebu nifanyeni hiyo mahesabu muone imebaki ngapi, alafu mniambie mnaona kama atalipwa, atalipwa pesa zake. Alafu guys, hata hizo pesa hazina maana juu Sammy Kioko ashauza gari yake, washauza shamba wa Sammy Kioko, yani saa hii ashakuwa kiwete, eh? Ile duka yake ilikuanga na huko Imara Daima ya Kioko Design ashaifunga, haina hata kitu, haina hata stock. He was not able to pay the rent. Alikuwa na stress, eh? Sister yake amekuwa wapi? Amekuwa India. Nani alimchangia? Ni wa Kenya. Si mnakumbuka tukichangia sister yake Maureen aende akatolewa fibroid na huko India? Hizo pesa zote guys, si zishaenda into waste, eh? Sammy Kioko akalia akalia akisema anataka mtu anunue gari yake, anataka mtu awanunulie shamba. Akakuja tena akatubeg tuchangie sister yake aende India akatolewe fibroid. Hizo pesa ni mingi sana manzi, mkakuja mkamvunja vunja hizo bills za hospitali, nani atalipa? Time wastage. Haki ya Mungu, yani mtu anaweza rudishwa nyuma from zero yani. Na ni mtu alikuwa ashatafuta mali yake, akatafuta ma investment, akasave. Eish. Mimi hii maisha bana. Eish. Kumbe mtu anaweza rudi from zero. Haki Wavinya Ndeti, Mungu akusamee tu. Mimi nimekusamea, lakini Mungu akusamee na uombe Sammy Kioko msamaha. So guys, what do you think? Kindly tell me what you think about this video at the comments. Do you think Sammy Kioko atalipwa pesa yake yenye imebaki, ama sasa washikilie tu hiyo 9.9 million? And again, do you think ni kama Sammy Kioko aliambiwa asiwahi onekana tena kwa maredio ama kwa ma TV ama asiwahi share story na media personality yeyote? Why is it that he is silent? He don't want to break the silent. Anaonekana tu huko ushago akitembea na mguu yake, anaonekana ushago akiwa na the village elders. Ish, like Sammy Kioko aki, mimi nampenda. I really feel for him. Hawangemuumiza, imagine. Wangemuwarn tu bila kumuumiza juu kile ambacho utapanda ndicho utavuna. My friend, huwezi panda miwa na utake kuvuna maharagwe. Ukipanda maharagwe utavuna maharagwe. What goes around it comes around. Be very careful with what you do to people. Bye.